Bwana, habari ya wakati huu tena. Kama ulikuwa hujui, kesho kundi la Wasafi litakuwa limetimba ndani ya Iringa, lakini usisahau Diamond Platnumz na mkurugenzi wa kituo cha Wasafi atakuwa ndani ya Iringa, msikilizaji, katika uwanja wa Samora akileta burudani kweli kweli. Lakini pia pamoja nayo kijana Founder TZ pia atakuwepo, atakuwa ameambatana na Mr. Diamond Platnumz. Lakini katika ziara hiyo ya kesho, msikilizaji, Mr. Diamond Platnumz ataweza kutembelea pia ofisi za Airtel, ikiwa yeye ni ambasada mzuri kabisa na mtangazaji mzuri ambaye anaitangaza kampuni ya Airtel Tanzania. Hii msikilizaji, itaenda kukupatia burudani hasa wewe unapokuwa katika mkoa wako wa Iringa, utapata burudani za kutosha katika uwanja wa Samora, msikilizaji. Lakini unaambiwa uwai mapema, chukua na tiketi yako mapema ili usikose nafasi, kwa maana uwanja ni mdogo, lakini ukiwahi basi utapata burudani za kutosha ukimwangalia kijana mdogo mwenye kipaji, kijana Founder TZ ambaye atakuwepo pamoja na Diamond pamoja na kundi zima la Wasafi likiwasili katika mkoa wa Iringa. Lakini usisahau kwamba mpenzi wake Zuchu pia atakuwepo akiambatana na Mr. Diamond Platnumz, kwa maana wataendesha show ya kibabe kabisa katika mkoa huu wa Iringa. Leo tupo live toka Iringa tukikupatia taarifa hizi ambazo wewe kama ulikuwa hujaweza kuzipata, basi hakikisha unawahi siku ya kesho kujipatia tiketi yako mapema ili uweze kumwona Founder TZ pamoja na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz akiwa pamoja na kundi lake la Wasafi wakidumbuiza na kukuleteni burudani za kufa mtu katika uwanja wa Samora. Ikiwa wewe ulikuwa hujawahi kusikiliza au kusikia matangazo yetu kupitia channel hii, basi hakikisha una subscribe account yetu ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia taarifa ambazo zitakuwa zikitoka moja kwa moja kupitia channel yako pendwa ambayo wewe itaenda kukupatia furaha na faraja. Ikiwa ulikuwa na huzuni, basi utahakikisha unapata faraja na unapata tabasamu, kwa maana mambo mazuri na mambo motomoto utakuwa unayapata hapa kupitia channel yako hii pendwa. Msikilizaji, siku ya kesho tumeambiwa kwamba Wasafi watakuwa ndani ya Iringa, Iringa ambayo ni mkoa ambao una mambo mengi kwelikweli. Ikiwa unataka kwenda Ruaha National Park, basi ni Iringa hii. Ukiwa unataka kuangalia makumbusho ya Mtwa Mkwawa, basi ni hapa hapa Iringa. Ikiwa unataka kuangalia makumbusho mbalimbali, ni mitaa ya Isimila utaenda kuona. Lakini wewe kama ni mgeni, basi ukishafika siku ya kesho, basi utaweza kujionea mambo mbalimbali, lakini utapata burudani, lakini unaweza ukatembelea makumbusho haya ambayo wewe yataenda kukukumbusha sana. Lakini kuna vyuo vingi katika mkoa wetu wa Iringa, unakuta kuna kichuo cha Mkwawa, Mkwawa huyu ambaye aliweza kupigania sana katika nchi ya Tanzania. Lakini pia kuna vitu vingi utaweza kufika katika mitaa fulani inaitwa Gangilonga. Ukifika mitaa hiyo utaweza kuona vitu vingi, kuna vivutio safi kabisa ndani ya Iringa. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni ulikuwa unapita, lakini hakikisha siku ya kesho unapita katika mkoa wa Iringa ambao wewe utaweza kuona mambo mbalimbali yakiambatana burudani pamoja na vitu kadha wa kadha ambavyo vitaendelea siku ya kesho. Msikilizaji, na kutakia wakati mwema tena, tutaonana siku ya kesho, lakini tukiwa live kupitia Wasafi Tanzania. Karibu na kwaheri, tunakutakia wakati mwema msikilizaji watu.